أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na katika darsa ya mwisho tumefika katika sehemu inayosema wayastaghfirullaha thalathan, na ataleta istighfar mara tatu baada ya kusha kumaliza kuswali. Mwenye kuswali basi ataleta istighfar mara tatu, wayaqulu, na atasema Allahumma anta salam, ewe Allah wewe ndiyo mwenye salam, wa minka salam, na kwako wewe ndiko kunakotoka salam. Tabarakta, umetukuka, ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu na kuneemesha na mwenye kukirimisha waja. La ilaha illa Allah, hapana mola pasipokuwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika lahu, peke yake hana mshirika, lahul mulku, kwake ndiko kunoko ufalme, walahu alhamdu, na kwake ndiko kunoko shukurani zote, wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni mweza. La haula wala quwwata illa billah, la haula, hakuna hila wala uwezo wala quwwata wala nguvu, illa billah, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma la mania lima a'taita, ewe Allah hakuna mwenye kuzuia kwa yale ambayo ulikwisha kuyatoa, wala mu'ti lima mana'ta, wala hakuna mwenye kutoa kwa yale ambayo ulikwisha kuyazuia, wala yanfadhal jaddi minkal jaddu, wala haunufaishi mwenye utukufu kutokana na wewe akasi kuhitaji wewe ule utukufu, au vile vile hanufaiki yule ambaye mwenye utukufu kutokana na wewe, kutokana na ule utukufu, kwa maana ukamnufaisha utukufu wake akawa wewe hakuhitaji tena, maana viumbe wote wanamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kwa haki isipokuwa Allah, wala na'budu illa iyyahu, wala sisi hatumwabudu isipokuwa ni yeye. Lahu neema wa lahu alfadlu, kwake Allah kuna neema zote na kuna fadhila zote, wala thanaul hasan, na kwake Allah kuna sifa ambazo zilikuwa ni nzuri na kuna kusifiwa ambako kulikokuwa kuko katika hali iliyokuwa nzuri. La ilaha illa Allah, hapana mola pasipo kwa haki isipokuwa Allah. Mukhlisina lahu din, na hali ya kwa sisi ni wenye kumtakasia yeye Allah subhanahu wa ta'ala dini yake. Walau kariha alkafirun, hata wakichukia wale makafiri. Kwa hiyo baada ya kuswali mtu atasema maneno hayo, wayusabbihu Allah 33, kisha baada ya kuleta maneno hayo ataleta tasbihi kwa kusema subhanallah subhanallah subhanallah, ataleta mara 33. Wa yahmaduhu mithla dhalika, na atamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kusema alhamdulillah mfano wa idadi hizo mara 33. Wa yukabbiruhu mithla dhalika, na ataleta takbira kwa maana kusema Allahu akbar mfano idadi hizo 33. Wa yaqulu tamama almia, na atasema katika idadi ya kutimiza 100, katika ukamilifu wa 100, la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, lahul mulku wa lahul hamdu, na kwake ndiko kunako ufalme na shukrani zote, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah juu ya kila kitu ni mweza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu ambaye atakileta tasbihi mara 33 na atakileta alhamdu mara 33 akaleta takbiri akasema Allahu akbar mara 33, kisha akamalizia na maneno haya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, basi mtu huyo husamehewa madhambi yake. Baada ya hapo, wayaqra'u ayatal kursi, atasoma ayatul kursi, wa qul huwallahu ahad, na atasoma qul huwallahu ahad, wa qul a'udhu birabbil falaq, na qul a'udhu birabbil falaq, wa qul a'udhu birabbin nas, na qul a'udhu birabbin nas, baada kulli salah, baada ya kila swala, kwa maana kila swala ya faradhi basi ataleta adhkari hizo. Wayastahabu tikrara hadhihi suwari thalatha, panapendezeshwa kukaririwa sura hizi tatu, yani wayastahabu, na panapendezeshwa tikraru hadhihi suwari thalath, panapendezeshwa kukaririwa kurejewa rejewa sura hizi tatu, thalatha marat, kukaririwa kwa idadi ya mara tatu, baada salati alfajri, baada ya swala alfajiri, wa salati almaghrib, na baada ya swala maghrib, liwurudi alhadithi sahihi bidhalika an nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa kule kuja hadithi ambayo ilikuwa sahihi kuhusiana na jambo hilo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kama yustahabu an yazida ba'da dhikri almutaqaddim, Kama ambavyo ilivyokuwa panapendezeshwa kuzidisha baada ya dhikri ambazo zilikwisha kutangulia, baada salati alfajri wa salati almaghrib, baada ya sala alfajiri na baada ya sala magharibi, panapendezeshwa kaulu, yani kusema mja la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika yeye, lahul mulku wa lahul hamdu, kwake yeye ndiko kunoko ufalme na kwake yeye ndiko kunoko shukurani, yuhyi wa yumit, yeye Allah ndiyo mwenye kuhuisha na huisha na anafisha, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah juu ya kila kitu ni mweza. Maana yake asome adhkari hiyo baada ya swala ya alfajiri na swala ya magharibi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Asome adhkari hiyo 10 marat, mara 10, lithubuti dhalika, kwa kuthibiti hayo, ani nabii, kutoka Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ameweka nambari moja akasema akhrajahu at-Tirmidhi, amesimulia al-Imam Tirmidhi hadithi hiyo. Ukenda katika Sunani Tirmidhi nambari hadithi utaikuta ni 2800. Wasahahu al-Albani, na kasahisha Sheikh al-Albani katika sahihi Sunani Tirmidhi. Wa in kana imaman, anasema Sheikh Ibn Baz alayhi rahmatun min Allah, itakapokuwa kwamba ni imam, insarafa ila nnas wa qabalahum biwajhihi, basi ataondoka atamaliza kutoka katika ile swala na ataelekea watu, waqabalahum biwajhihi, na ataelekea kwa uso wake, baada istighfarihi thalathan, baada ya kuleta istighfar zake mara tatu, wa baada qawlihi, na baada ya kusema kauli yake, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Thumma yati bil adhkari al madhkura, kisha ataleta adhkari ambazo zishakutajwa, kama dallati ala dhalika, kama anavyojulisha juu ya jambo hilo ahadithun kathiratun ani nabii, kama zinavyojulisha juu ya jambo hilo hadithi nyingi sana kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Minha, miongoni mwa hadithi hizo hadithu Aisha, hadithi ya Aisha radhiallahu anha fi sahihi Muslim, ambayo ilikuwa katika sahihi Muslim. Ameweka nambari akasema kwamba akhraja Muslim, amesimulia al-Imam Muslim, kenda katika sahihi Muslim nambari hadithi 592 ana Aisha, kutoka na hadithi ya Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kana an-nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, idha sallama lam yaq'ud, anapotoa salamu Mtume sallam alikuwa hakai illa miqdara ma yaqul, isipokuwa anakaa kiwango cha kusema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Wa fi riwayat Ibn Numair, na katika riwaya Ibn Numair, ya dhal jalali wal ikram, akisema vile vile ya dhal jalali wal ikram. Kwa hiyo Mtume sallam alikuwa akileta adhkari hizo baada ya swala. Wa kullu hadhihi al-adhkari sunna, na adhkari zote hizi ambazo zilikuja baada ya swala ni sunna, walaysat bifaridhatin, na wala sio faradhi. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu anaposwali, baada ya kumaliza kuswali ajitahidi ashikamane na jambo la kuleta adhkari, asifanye haraka kufanya haraka kurupuka baada ya kumaliza kuswali tu akaondoka, bali alete adhkari baada ya kila swala ya faradhi, kwa sababu adhkari hizo zina faida kubwa sana, na miongoni mwa faida zake kwamba mtu anasamehewa dhambi zake, kadhalika vile vile zinamwekea ulinzi mtu wa adhkari hizo, kwa maana akileta Allah subhanahu wa ta'ala anampa ulinzi mja huyo, na vile vile anampa vile vile ufahamu ambao uliokuwa mzuri sana, kwa sababu mishipa fahamu inakuwa inasafika kutokana na uchafu ambao ulikuwa umo katika mishipa hiyo ya fahamu, na anakuwa katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri na mazingira ambayo yalikuwa na nashat, mazingira ambayo yalikuwa sio uvivu, mazingira ambayo yalikuwa ya kujitahidi, ya kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni juu ya kila Muislamu aelewe hili na alifahamu hili, kwa maana baada ya kila swala ajitahidi akae katika msala wake alete adhkari, na baada ya kila swala, kwa maana mtu kisha kumaliza kuswali tu adhkari ambazo anataka kuleta alete zile ambazo kwa zimethibiti na hapajasuniwa wala sio jambo ambalo lilokuwa lipo, kwa maana baada ya kisha kumaliza kuswali kwamba imamu akawaongoza wale maamuma waliokuwa wamewasalisha katika kuleta zile adhkari kwa pamoja. La, jambo hilo la pamoja ni jambo ambalo lilokuwa halijathibiti. Kwa hiyo kila mmoja maana yake ataleta adhkari yeye mwenyewe peke yake peke yake. Na baada ya swala kuna adhkari nyingi sana zimezushwa na zimezuliwa. Kwa hiyo Muislamu anatakana tanabahi juu hili, azindukane juu hili, ajitahidi atakazozileta zile adhkari alete adhkari ambazo kwa zimethibiti, na yale madhkari ambayo yalikuwa yamezuliwa baada ya sala ajitahidi ajiepushe nayo na awe mbali nayo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala Biasmaihi alhusna wa sifatihi alula, atuwafikishe katika kuifahamu haki, kadhalika vile vile atuwafikishe katika kuifuata haki hiyo. Kadhalika vile vile tunamuomba Allah atuonyeshe ya batil na atupe taufiki na uwezo wa kuweza kujiepusha nayo, innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Allahumma amin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.